Tumeona sasa watani wenu wako kileleni saizi.
Ah, sio watani wetu, watani wetu sisi ni Azam. Watani wetu ni Azam.
Ah, kwa mnakataa sasa hii kauli?
Ah, sio watani wetu, watani wetu sisi ni Azam.
Yupo sawa, watani wenu ni Azam.
Unajua kuna kauli moja ambayo mama alisema kwamba vijana wengi sana wa mjini sasa hivi wanatumia vumbi la Kongo, wanakula asaliana, sawa eh? Kwa kuna nguvu mbadala. Leo Simba nguvu mbadala, sio nguvu zao. Nguvu za refa. Wamebebwa mno. Umeona eh? Niseme kwamba mimi mwenyewe mzaliwa wa Dodoma. Sawa eh? Mzaliwa wa Dodoma, nimeumia mno kwa maamuzi. Sawa, lakini kwa sababu ni wenye mamlaka wameamua, sasa mimi nisemaje? Nifanyaje sasa?
Jirani hapo umeyumba.
Umeona? Kwa kubwa ni kwamba
Wewe jirani.
basi ongea nyenye pointi.
Wewe si yangu mimi.
Umeona? Kwa kubwa ni kwamba mpira umeisha, kilo safi, tumshukuru Mwenyezi Mungu, umeisha salama, hakuna ambaye amepata majeruhi.
Hilo ndio lilikuwa jambo kubwa.
Sawa. Yeah. Ila kubwa ni kwamba
Kesho mnacheza mechi yenu, unawaambiaje watani zako? Na umeangalia mechi yao leo.
Yaani kesho kama Mandonga mpira mdunduto utapigwa kesho.
Sasa wanashindaje wanacheza kama Mandonga?
Atapigwa mtu kama ngoma.
Kama
Wanashindaje wanacheza kama
Ndio
alivyochukua mke wangu.
Mandonga?
nasemaje eh?
Watashindaje wanacheza kama Mandonga?
Mayele ipo sawa.
Sababu Mandonga hamna pambano aliloshinda.
Sawa basi kesho Mandonga na Mayele, nani anashinda hapo?
Atashinda Mayele sio Mandonga.
Eh? Basi Mayele kawafunga Simba.
Eh?
Tuendelee, tumeona sasa Moses Phiri ameweza kufikisha goli la 4 wakati huku Mayele ana goli 3. Hii inatengeneza ishara gani sasa kuelekea kwenye mchezo wenu wa kesho?
Sasa wewe ukishataja Mayele kwanza inatakiwa ushike kifuani hapa kama unaimba nyimbo ya taifa. Mayele ni mheshimiwa. Sijaona Tanzania hii mchezaji ambaye anafikia Fiston Kalala Mayele Pele. Sawa? Hawa Simba wote, sawa eh? Na uongozi wao hakuna ambaye anafikia kiwango cha Fiston Kalala Mayele. Mayele ni mmoja dunia nzima. Sawa? Na Simba toka imeumbwa baada kutoka ubavu wetu sisi wa kushoto, haitokuja kutokea kapata mchezaji kama yeye. Sawa?
Uzuri wa Yanga wana dunia yao.
Kikubwa ni kwamba sawa. Sasa ukisema Yanga wana dunia yao, jiulize Mayele amekufanya nini?
Ah, dunia yenu si hiyo, mmeweka na bendera yenu.
Umeona eh?
Hello, mambo vipi? Najua unahitaji ubora na vifaa mbalimbali vya nyumba yako pamoja na ofisi yako. Basi sehemu sahihi ni hapa TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama gypsum board, tiles, wana gypsum plaster, PVC board, PVC pipe na mikanda ya PVC. Mbele yangu naona haya ni masinki kwa ajili ya toilet. Pia anapatikana hapa TOK General Supply Limited. Ukifika hapa TOK General Supply Limited utapata vifaa mbalimbali vya nyumbani, jikoni, sahani, vikombe, kuna hiyo hapo microwave, kuna water dispenser, vingi sana vinapatikana hapa kama unavyoona kwenye muonekano wangu wa nyuma hapo. So ukifika hapa basi unaweza kujichagulia vile ambavyo unataka. Muonekano wa nyumba yako, ofisi yako hauwezi kukamilika bila kuwa na furniture. Kama unavyoona ukifika hapa utapata furniture nzuri na zenye viwango vya hali ya juu. Meza za kulia nyumbani, utapata table za ofisini, lakini pia hata za nyumbani. Fika hapa leo uweze kujipatia kwa bei nafuu kabisa. Habari njema kwanza, ukifika hapa utapata punguzo la bei. Tunajali mteja wetu na mtu yoyote unaweza kuafford. Bidhaa zote hizi zinapatikana kwa jumla na rejareja dukani kwetu. Tunapatikana Chanika Nyeburu, opposite na Kilimanjaro Bar. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutufuata kwenye Instagram kama TOK_General Supply. Kwa simu tunapatikana 0687 765 655. Fika leo dukani kwetu, kwani TOK General Supply Limited ni fahari ya nyumba yako.